Moja. Yes.
Niambie nimepata document eh? Okay, agent wa Boychidu Company Limited. Okay, gari yangu nimepata, nashukuru. Gari imetoka vizuri. Kama nilivyonunua vile vile Japan, ndivyo nimeipata gari yangu na inawaka vizuri sana. Angalia dashboard. Inawaka vizuri one kick. Angalia iko vizuri unaona? Na nimetia mafuta kabisa full tank, full tank. Cameraman, full tank. Tununue magari, tununue magari, tuache ushamba, tusiwekezee mademu hela kwa wanawake. Tutafute hela, tununue magari, tuachane na mambo ya mademu. Ukitaka maendeleo ngoja. This is Mnyamwezi. Labda niwaambie kitu kimoja, ni kwamba sisi Wanyamwezi ndo tunanunua magari na tunafanya malengo. Ukitaka wewe uje uzeke na pua ndefu hii bila kufanya malengo, wewe wekezea hela kwa wanawake. Last time ni kwamba nilinunua gari hizo kwa mkupua, lakini leo nimewaletea tena gari nyingine kama unavyoona. Hii ni chuma ambayo sio ya kuazima, ni gari yangu na limeandikwa jina langu. Njoo angalie. Angalia gari. Muona chuma hii mzee baba, muona chuma hii. Sasa hizi gari zinanunuliwa na Wanyamwezi. Na Wanyamwezi ni sisi na tunavimba, hatuogopi chochote. Tunatafuta pesa na tunanunua magari. Kama wewe unaendelea kuwekezea kwa wanawake, wewe wekezea, sisi tunawekezea kwenye magari, yale kwenye misingi. Wewe unaenda kwenye kuweka msingi kwenye basi, tunaweka misingi kwenye magari. Hatuogopi chochote. Ni mtoto mdogo anamiliki magari sana na anapitia kampuni hii hapa. Unaona hii kampuni? Ni kampuni moja ambayo inafanya kazi, inafanya clearance na delivery. Ukifika kwao, dondosha dola, nunua gari mtandaoni, nunua gari Japani, wanakuletea popote pale ulipo. Ndio huyu Mnyamwezi anamiliki magari. Kama unavyoona hii ni simu yangu na hapa mimi nataka niwaoneshe kitu kimoja. Gari ni mpya sana. Hii ni gari kumiliki, hii ni gari ya 20 kumiliki. Nimenunua gari Japan, imenifikia hapa kupitia kampuni hii. Kampuni moja ambayo inafanya kazi vizuri hapa Bongo. Ukichagua kampuni ya Boychidu Company Limited, ujue uko kwenye usalama wa taifa kabisa. Na usisahau kuwa mashindano ya wanawake au mashindano ya kwenda klabu, unavimba, unakunywa, unaona mwamba. Mshahara ukitoka unaswamba kwenye mabaa, ujue kabisa wewe unapoteza future yako ya kesho. Wekezea kwenye vitu kama hivi. Hii ni gari ya 20 kumiliki. Mtoto mdogo anamiliki magari. Wewe unamiliki mademu, unamiliki mabani. Wewe kazi yako vijana tutafute hela. Oya babu, cameraman, tafuteni hela wazee, tafuteni hela. Haya maisha yapo, tafuteni hela. Magari zaidi ya 20 na haogopi chochote na ni mtoto mdogo. Wewe endelea kumfuatilia, wewe ingia kwenye page au YouTube andika Boychidu TV. Boychidu TV utamkuta na ndo host wa Boychidu TV ndani ya Boychidu Company Limited. Na hapa mimi naenda, cameraman, nataka niwaoneshe ninavyoenda. Unachukua gari naondoka na siogopi chochote mpaka kule. Ndio waoneshe sisi hatuogopi, tutafute hela, tutafute hela, achana na starehe, tafuta hela kwanza. Wekeza kwenye magari, wekeza kwenye manyumba, wewe ndo mwamba. Mwanaume unawekezea kwenye mabaa kwa wanawake madanguro, acha sifa zitakuwa. Oya, chuma hii mimi natembea. Sijakopa, sidaiwi. Na agent wangu wa Boychidu Company Limited ni agent mzuri, anafanya kazi vizuri, magari yake ya uhakika, kazi yake ya uhakika.
Ah, okay.